WAY TV, sisi ni njia.
Tarehe 7 mwezi wa pili 2024 ulifanyika uchaguzi mkuu wa TAFFA, yani Tanzania Freight Forwarders Association, kwa ajili ya kuchagua viongozi kwenye taasisi hiyo, akiwemo rais, makamu wa rais, wajumbe na mweka hazina. Wanachama 248 ndio ambao walibahatika kujisajili kwa ajili ya kupiga kura kwenye chaguzi hizo. Na wafuatao ni wale ambao waliobahatika kushinda kwenye uchaguzi huo kwenye ngazi ya urais: ndugu Edward Urio ambaye alishinda kwa kura 130, makamu wa rais alipata kura 126, ndugu Wahid Samar Saudia. Pia kwa upande wa wajumbe ambao walibahatika kushinda katika uchaguzi huo, Ana Rahel Masawe alipata kura 153, Twaha Kibayasi alipata kura 136, Ebeneza Kwayu kura 186, Talif Rashid kura 184, Leonard Soka kura 140 na Ernest Lubulu kura 139. Mmoja wa wanachama wa TAFFA na mgombea wa nafasi ya ujumbe ndugu Kuela Juma Maulid alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na uchaguzi huo ambao ulifanyika hapo jana pale Golden Jubilee.
Kwa majina naitwa Kuyela Juma Maulid, ni mkurugenzi wa Way Impex Company Limited.
Asante. Wewe umekuja kama nani katika uchaguzi huu?
Kwanza ni kuwa mgombea, lakini pia ni mpiga kura kwa sababu ni mwanachama kupitia kampuni yangu. Naam.
Asante. Umeyapokeaje matokeo kwa ujumla?
Kiufupi, kwanza nilikuwa nagombea nafasi ya ujumbe kamati tendaji ya chama chetu cha TAFFA, lakini kwa bahati mbaya kura hazikuweza kutosha kwa upande wangu, lakini all in all naweza kuwapongeza ambao wameweza kupata nafasi hii kwa sababu ni dhamana ya chama na wanachama ndio wameamua. Kwa hiyo maybe next time it will be my turn, lakini kwa sasa hivi nawapongeza sana ndugu kuanzia rais, makamu wa rais, mweka hazina na wajumbe ambao chama au wanachama wamewachagua kwa ridhaa ya kuweza kuongoza kwa kipindi cha miaka 3. Yes.
Asante. Nini ushauri wako kwa viongozi ambao wanaenda kutumikia TAFFA kuanzia leo?
Okay. Tastiki kwenye malengo ya chama chetu ambayo kikubwa ni utoaji taarifa kwa wanachama, taarifa zote zinazohusiana na chama na wanachama kwenye biashara yetu, lakini pia ushirikiano, kuna taarifa hapo hapo, ushirikiano baina ya uongozi na wanachama. Wanachama wawe na access ya kupata taarifa na record zote za mambo ambayo yanawahusu na mambo ambayo yapo kwenye industry. Hicho cha kwanza, lakini pia cha pili, waweze kutatua changamoto ambazo zinawakabili kama CFAs, kwa sababu chama kipo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wanachama. Kwa hiyo viongozi wanapaswa kuwajibika kutatua changamoto, kushirikiana na wanachama wake kuweza kutatua changamoto ambazo zitakuwa zinawafesi kwa ajili ya maslahi mapana ya chama na industry kwa ujumla.
Naitwa Ebeneza Kwayu.
Asante sana. Kuelekea katika matokeo haya ambayo yametokea leo, unaweza ukatuambia hali ilikuwaje katika kipindi cha uchaguzi? Kwa sababu tunakumbuka mara ya kwanza uchaguzi ulihairishwa kutokana na sababu binafsi ambazo zilizopelekea mgombea mwenza kwenda mahakamani na kusimamishwa kwa matokeo hayo. Lakini kwa ujumla umeyapokeaje matokeo na unauzungumziaje uchaguzi kutokea mwaka jana mpaka mwaka huu 2024?
Asante. Sababu za kuahirishwa kwa uchaguzi uliopita ni kwamba mgombea mmojawapo alienda mahakamani kwa sababu ya madhaifu ya hapa na pale aliyokuwepo. Baada ya mahakama kufanya tathmini, ile shauri liliondolewa mahakamani. Sasa shauri kuondolewa mahakamani, mahakama ikaruhusu taasisi kwamba sasa inaweza kufanya uchaguzi. Kwa hiyo leo tukakusanyika hapa kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa marais, makamu wa rais, mweka hazina pamoja na wajumbe. Na mazingira ya uchaguzi tuliyaandaa kabla ya leo. Kwa maana ya wagombea wote tuliojiwa, tulifika kwenye vikao, tukazungumza, na hata hapa alikuwepo, serikali ilikuwepo kama msimamizi mkuu, lakini pia kamati ya uchaguzi ambayo ilichaguliwa na mkutano mkuu wa wanachama. Kwa hiyo kwa mazingira ya uchaguzi, uchaguzi ulikuwa huru na haki na uwazi, kwa sababu hata matokeo yalikuwa yanatangazwa kwa uwazi. Ndiyo. Kwa hiyo hatimaye wamepatikana viongozi wa taasisi na wameshatangazwa. Kwa hiyo tayari sasa tunaelekea kwenye majukumu ya kiuongozi.
Wewe ni miongoni mwa wajumbe wa TAFFA, unawaambia nini wale unaoenda kuwaongoza ama ambao wanakutazama sasa?
Asante. Mimi nilikuwa nagombea nafasi ya ujumbe wa TAFFA, Executive Councilor, na nimeaminika kwa kupewa nafasi ya kwanza ya kura. Ndo mjumbe ambaye nimepewa kura nyingi kuliko wote. Kwa hiyo kwa imani walionipa nitakwenda kufanya kazi na nitakwenda kuhakikisha kwamba yale ambayo wanategemea kwangu ninayafanya kwa vitendo wanayaona. Kwa hiyo yale ambayo nimeyaahidi ni maombi yangu kwamba nishirikiane nao, lakini Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuyatekeleza.
Asante. Na changamoto gani ambazo mmekutana nazo katika maandalizi ya uchaguzi na mpaka matokeo yalipofikia hapa?
Uchaguzi wote lazima uwe na changamoto. Changamoto za hapa na pale hazikosekane. Mojawapo ya changamoto ni vurugu za hapa na pale, kelele, kuzomeana ndani ya ukumbi, lakini vitu vyote hivi vimeweza kumezwa na zile busara za waliokuwa wanasimamia uchaguzi na hatimaye tumepata viongozi.
Na una nini cha kuambia watu ambao hawakuweza kufanikiwa kuchaguliwa katika kinyang'anyiro ambacho mlikuwa mkikigombea wewe na watu wengine?
Uongozi ni kupokezana. Hata leo wapo ambao wameshinda, lakini sio mara ya kwanza kugombea. Waliwahi kugombea kipindi cha nyuma wakashindwa, leo wamekuja wameshinda. Kwa hiyo ni kujaribu kutafuta imani ya wanachama wa kuamini. Sasa umefika, wamekuona, wametoa sera zako, hawajazipenda pengine ama kuna yaliyotokea hawakuchagua, lakini kwa kipindi kinachokuja ni kujaribu tena kujipanga zaidi kisera na kimkakati, utapata ushindi.
Kwa kumalizia, tutegemee nini kutoka kwako?
Kutoka kwangu tutegemee mabadiliko, kwa sababu mimi ni muumini wa mabadiliko na ndicho nilichoweza kuwaahidi watu. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwepo, mabadiliko chanya. Zile kero za hapa na pale ambazo zilikuwepo, kwa mfano za shipping line, ICDs, tutajaribu kuziwekea mfumo mzuri wa kiuongozi kuzitatua, ili kila mwanatasnia aweze kuona matunda ya tasnia, lakini pia aweze kuona umuhimu wa viongozi wake.
Na kwa wale ambao hawafahamu TAFFA ni nini?
TAFFA ni umoja wa waondoa mizigo bandarini, ni Tanzania Freight Forwarders Association. Kwa hiyo ni umoja wa wale wanaotoa mizigo bandarini, mawakala wa forodha Tanzania nzima, ndo TAFFA.
Asante, nashukuru.
Asante, karibu sana.
Naitwa Amne Abdalla, ni director wa kampuni ya Hill Shipping Courier and Services Limited.
Amne, wewe hapa umekuja kama nani?
Ni director wa kampuni
Kampuni gani?
ambayo ya Hill Shipping ni ya kwangu mwenyewe. Ama director kwenye kampuni ya Hill Shipping na takriban niko karibuni miaka 27 ndani ya tasnia hii.
Watazamaji wanataka kujua mchakato mzima wa uchaguzi ulipoanza na mpaka kufikia hapa kwa ujumla.
Aha. Uchaguzi kama uchaguzi wa leo tunashukuru kwanza, alhamdulillah ulikuwa tulivu. Labda umekuja unajua wanasema Waswahili kuharibikia mwisho, lakini hatimaye kura zilikuwa zimeshapigwa na matokeo kama hivyo yamejiri, washindi wote wametangazwa. Ila mimi maoni yangu, kugombea ni vizuri na kujaribu kushindana ni vizuri zaidi, kwa sababu kwenye tasnia hii pia tunahitaji vizazi vya sasa hivi ambao wana nguvu kuliko sisi.
WAY TV, sisi ni njia.